Na Miss Tanzania wa 2006 mwanadada Wema Isaac Sepetu kwa mara ya kwanza sasa imebidi afunguke kuhusiana na video iliyosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha yeye katika ugomvi mkubwa sana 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 na mastaa wenzie wawili. Hapa tunamzungumzia Elizabeth Michael pamoja na Irene Uwoya, ambao kwa mujibu wa stori ambazo zilisambaa mitandaoni ilisemekana Wema Sepetu amewatimulia mbali baada ya kutaka kusuluhishwa kwa sababu ya vitu kadhaa ambavyo waliwahi kukoseana hapo nyuma. Kama mwenyewe unavyojionea kwenye hiyo video, ilikuwa ni valamai na likaibua stori nyingi sana, wengine wakisema ni maigizo, wengine wakisema ni kweli. Sasa Wema Sepetu siku ya jana kwa mara ya kwanza imebidi afunguke kuhusiana na hiyo issue, na kwa maelezo ya kwake Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu anasema ni kweli kabisa tukio hilo lilitokea na wala hayakuwa maigizo, na ni kwamba ilitokea tu kutokuelewana, lakini tayari wameresolve issue zao na kwamba kwa hivi sasa wako sawa kabisa na hakuna tena ugomvi kati yao, japokuwa ni kweli ulikuwepo na sio kama ambavyo imeendelea kusikika kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni maigizo. Na of course wengi wameamini ni maigizo, especially kwa sababu ni juzi tu video imesambaa wakionekana kwenye ugomvi mzito, alafu pia jana tu yakaonekana wakisherehekea birthday ya kwake mtoto wa kwake Irene Uwoya, tena wakiwa wenye furaha sana. Sasa wengi wakaona kama yalikuwa ni maigizo, lakini Wema Sepetu ameliweka hili clear akidai kwamba kilichotokea kilikuwa ni kweli na ilitokea kutokuelewana kati yake yeye Irene Uwoya pamoja na Elizabeth Michael, lakini pia watu ambao walihudhuria pale walijaribu kwa namna walioweza na wakafanikiwa kuwasuluhisha. Ndio maana pia kwa pamoja wameonekana pamoja wakiwa wanafurahia. Na kubwa zaidi katika yote, Wema Sepetu pia ameeleza kwamba kutokana na wao kuzimaliza tofauti zao, tayari pia wameplani kuendelea na kazi ambazo walikuwa wakizifanya na ambazo walikuwa wanatarajia kuendelea kuzifanya kwa pamoja. So anasema ile tamthilia ya Drama Queen ambayo walikuwa wakiigiza na baada ya kugombana wakaistopisha, kwa sasa inaendelea kwa sababu tayari wamemaliza tofauti zao na hawaoni sababu ya wao kuendelea kuwa hivyo bila kufanya hiyo kazi. So anasema tukae mkao wa kula, Drama Queen inakuja na itakuwa ni moto wa kuotea mbali. Na amesema wao Drama Queen kwenye hiyo tamthilia wanajiita Six Queens. Kwa hiyo Six Queens means ni Elizabeth Michael, Wema Sepetu, Irene Uwoya, Kajala Masanja, Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper. Wanatengeneza timu ya watu sita ambao watapresent na kufanya maajabu ndani ya tamthilia ya Drama Queen ambayo wanatarajia kuendelea kuishuti baada ya kumaliza tofauti zao. Na kubwa zaidi katika yote, Miss Tanzania huyu wa 2006 Wema Isaac Sepetu ameeleza pia kwamba Lulu anamchukulia kama mdogo wake, na actually ni mdogo wake kabisa kisanaa na kiki vinginevyo, cause wamekutana kwenye sanaa kwa muda mrefu na wamefanya vitu vingi kwa pamoja, na anasema anaweza wa kumwambia chochote kile Lulu kwa sababu ni mdogo wake, na ikibidi hata kumchapa vibao kumrudisha kwenye mstari anaweza kufanya hivyo. Of course, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa social media, tunaweza kusema hii ni habari nzuri sana na ambayo imewafurahisha watu wengi sana na wakaonekana kuenjoy kwa kile ambacho amekisema Wema Sepetu, especially kuhusiana na skendo ambayo imekuwepo sana kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha bifu zito sana baina ya Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu, Irene Uwoya pamoja na Elizabeth Michael. Kama mnavyojua, chanzo ambacho kilikuwa kikiendelea kwa social media Ilikuwa inasemekana Wema Sepetu na Elizabeth Michael, mwanzo wa ugomvi wao ilikuwa ni lile bifu lililotokea baada ya kauli za Mama Kanumba kwenye kipindi cha Cook with Wema Sepetu. Lakini pia kwa upande wa kwake Wema Sepetu na Irene Uwoya ni sakata lililotokea baina ya Aristote na Wema Sepetu. Lakini pia hapo hapo kati Lulu pia alikuwa na kinyongo zaidi kwa Irene Uwoya, kwa sababu pia Irene Uwoya alikula dili ambalo alikuwa analitangaza yeye kama balozi. So sintofahamu zilikuwa nyingi sana, na wapatanishi wamefanya shughuli kubwa kuhakikisha wawili hawa, watatu hawa wanapatana tena, na moreover mpaka kufikia hatua ya kualikana kwenye event. Tulikuwa tukiona event nyingi sana ambazo anaziandaa Irene Uwoya, Wema Sepetu alikuwa hahudhurii, na watu walikuwa wakimsema sana Wema kwamba ni mtu ambaye hahudhurii sherehe za wenzie, na of course sasa kwa sasa tunaweza kujua kwa nini basi alikuwa hahudhurii, cause kwa mara ya kwanza ameweza kuhudhuria kwenye sherehe ya Irene Uwoya, na ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia kwa sababu Uwoya ni mtu fulani hivi ambaye hufanya shughuli mara nyingi sana, lakini pia katika shughuli zake zote ambazo amekuwa akizifanya Wema Sepetu alikuwa sio mmoja kabisa ya watu ambao wangeweza kualikwa na kuhudhuria. Hii imekuwa mara ya kwanza na ndio maana pia ime break internet kinoma noma, na so Wema Sepetu imebidi atoe ufafanuzi kinamna hiyo, na saizi tukae tu mkao wa kula kungoja nini ambacho kinakwenda kutokea katika tamthilia ya Drama Queen ambayo wameshaanza kuishuti na wanaendelea kuishuti, na itakapokuwa tayari tutaweza kuwekewa hewani tuweze kuenjoy mambo mazuri kutoka kwa maqueen sita ambao wamekinukisha kinoma noma. Una yapi ya kufunguka kwenye hili? Yaandike hapo chini kwenye box la maoni. Mie kama kawaida nitapita kuyasikia. Natumia pia fursa hii ambayo umenipa wewe ambaye unanifuatilia kukukumbusha tena kwa mara nyingine, cha muhimu wewe kufanya kwangu ni kuendelea tu kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo unatisha sana. Kwa heri.